Uliowaka zamani, uliowaongoza juu wazee watakatifu. Wapi roho iliyokaa moyoni mwa Ibrahimu, kadhalika ndugu Paulo aliwezeshwa na moto. Neema yako haina nguvu siku hizi sawa kama wakati wa Musa, Ayubu na wa Eliya. Zamani za kale Bwana, kumbuka na kwa rehema ziuishe roho zetu kwa Roho Mtakatifu. Tuombe tena tunapoanza. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu ya nafasi hii tunapoingia katika kipindi hiki, kuwa pamoja nasi ndilo ombi letu katika Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu. Wanaopendwa na Kristo, hamjambo. Wimbo huu inasema tupewe moto wa uhai uliowaka. Zamani imani ilikuwa inawaka sana, lakini ikakuja kupotezwa hapo katikati. Kwa hivyo tunahitaji ile moto wa zamani ambayo manabii na mapioneers walifanya nini? Waliwakisha. Kwa hivyo ningependa tu kuendelea mahali ndugu Wekesa amewachia, ya kwamba Miller alipokuwa anasoma Biblia kuna vigezo ambayo ilimfanya aweze kuelewa kusoma Biblia, na singependa kurudia yote, lakini ningependa tutumie mfano ambayo amesema ni Danieli 7. Sasa tutumie hiyo principle ama kigezo hicho tuweze kuelewa mfano ambao umetumiwa katika Danieli 7. Petero wa pili 1:19. Petero ni wa pili 1:19. Nani yako pale? Soma.
Nasi tuna lile neno la unabii
Ati sisi tuko na lile neno la kumbe hata sisi tuko na neno la unabii iliyo kumbe hiyo maneno ni imesimama, iko imara kabisa, yaani hatuna wasiwasi nayo.
lililo imara zaidi, imara zaidi,
Kama vile mtumishi amesema ya kwamba kama utatafsiri vizuri itafanya nini? Itatimia. Kwa sababu gani? Biblia imesema iko nini? Iko nini? Ama tumelala? Unabii iko imara sana. Aendelea.
ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo,
Mukiliangalia, mukiliangalia, mukilisoma na mukilichunguza, itafananishwa na nini?
taa ing'aayo penye giza,
Oh, taa. Mbona hawakusema tochi? Mbona wametumia taa? Mbona sio tochi? Tochi inamulika aje? Mbele tu, na taa sehemu zote. Yaani unabii ni kama taa, inatumulikia sehemu tulitoka huko, mahali tuko hapa na mahali tunaelekea kule. Sasa hiyo ndio unabii, ya kwamba ni kama taa.
Ambayo inang'aa mahali kuna giza, mahali kuna giza.
Giza.
Alafu kwa hivyo mkifanya hivyo mtakuwa mnafanya mkiliangalia, mkilichunguza, ikue kama taa, mtakuwa mnafanya vyema.
Mwafanya vyema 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 mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Hata lini? Aha. Asante. Ufunuo 1:1 alafu tuingie. Ufunuo 1:1 mpaka 3 alafu tuingie sasa hapa.
1:1 Biblia inasema, Ufunuo 1:1, ufunuo wa Yesu Kristo,
Aha. Kumbe unabii ni ufunuo wa nani?
Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
Ambayo naam hayana. Kumbe kuna mambo ambayo ni lazima yafanye nini?
Hayana budi kuwako upesi.
Tu Kiswahili inaposema haina budi inamaanisha kwamba ni lazima ifanye nini?
Yaje.
Itendeke hivi karibuni. Soma.
Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha
Naam. Kumbe malaika alitumwa amuonyeshe nani?
mtumwa wake
Yohana. Yohana akafanya nini? Endelea.
aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote yaliyoyaona.
Naam. Na yaani heri
Heri asomaye na wao wayasikiayo maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu.
maneno kwa maana. Naam. Kwa hivyo mambo ambayo Yohana alionyeshwa ndio maana inaitwa revelation. Revelation kusema nini? Imefunuliwa. Nini hiyo imefunuliwa? Sawa, mtumishi atakuja kutufundisha Danieli. Danieli aliambiwa nini?
Yes.
Funika. Alimwambia funika. Yohana anaambiwa funua. Ng'ong'utiet imefanywa nini? Imefunuliwa. Kwa hivyo wacha nirudi Danieli, tutakuja kufunzwa jinsi ilifunikwa na jinsi ikafunuliwa. Sitaki kuingia hapo kwa sasa. Sasa Danieli 7, sasa tuende huko. Nataka kutumia dakika kidogo tu kwa sababu masaa yetu pia yanaenda. 7:1 soma.
Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto.
Naam. Nani aliona ndoto?
Danieli ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
Danieli aliona. Soma. Kwa hivyo Biblia imesema na nini?
Na maono
Maono. Kwa hivyo tukitumia ile principle ambayo tumepewa, tayari imetuambia hii maneno ambayo inafuata ni nini?
ni maono,
Ni maono, sio halisia. Wacha niseme ni mfano, ni maono. Kwa hivyo tayari tumeambiwa hii maneno ambayo inafuata ni nini?
ni maono.
Sio ni moja ya kigezo cha William Miller ile ambayo alifanya nini?
No.
Alitumia, sijui ilikuwa namba ngapi. Soma.
Basi akaiandika ndoto,
Kwa hivyo alipoandika, alipoona maono hayo akaifanyia nini?
akaandika, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Haya, soma. Soma.
Danieli akanena akisema,
Danieli alipoona maono akaandika, akanena, akasema.
naliona katika maono yangu wakati wa usiku.
Amerudia mara ya pili. Na aliona katika wakati wa natazama,
Maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
alafu
Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali.
naam. Kwa hivyo Danieli akaandika. Alisema aliona nini? Kabla ya kuona wanyama aliona nini?
Pepo
Aliona pepo zikifanya nini?
nne za mbinguni zikivuma juu ya bahari, bahari kubwa,
Ilivuma juu ya. Kwa hivyo kitu cha kwanza aliona, kitu cha pili, kitu cha tatu, wanyama wa namna mbali mbali mbali.
pepo, bahari, wanyama wanne mbali.
Wa kwanza alikuwa kama
Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai.
naye
Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya, akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu.
naam, naam, naam. Asante.
Mnyama huyu tunaingia kwa principle nyingine ya Miller. If it is not conflicting with nature, kitu kama hiyo eh? Swali. Ni nani ameona simba ako na mabawa na tena anatoka ndani ya maji? Nani ameona? Hiyo hata ukikula githeri mingi wote utaota mnyama kama huyu? Haiwezekani, si ndio? Kwa hivyo hakuna mnyama kama simba mwenye mabawa tena atoke ndani ya. Kwa hivyo hiyo ni ushahidi kamili kuonyesha kwamba hii maneno ni mfano, na tukisema ni mfano ina maana iko na maana yake. Ndio maana tunarudi sasa tunauliza Biblia. Ninaenda principle nyingine ya William Miller, anasema let the Bible be its own, yaani wacha Biblia ifanye nini? Ijieleze yenyewe. Sasa wacha tuulize Biblia, hii maji inamaanisha nini? Huyu mnyama ni mfano sawa, anasimamia nini? Hii mabawa ni mfano, inasimamia nini? Hii upepo ambayo ilivuma sawa, ni mfano, maana yake nini? Wacha tuanze na maji. Wacha tuulize Biblia, maji hii ambayo inapatikana katika Danieli 7 huenda inasimamia nini? Wacha tuulize Biblia, kitabu cha Ufunuo 17:15.
Biblia ikasema,
17:15, Revelation, kitabu cha Ufunuo. Soma.
kisha akaniambia,
Kwa hivyo Yohana anasema malaika akamwambia,
yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba,
yale maji ulio aketipo.
yaona yule kahaba
Muda ikitosha pia tutakuja kumwona kahaba hilo ni nani.
ni jamaa,
Na kwa hivyo maji ni nini?
ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
Na nini? Na nini? Na nini? Asante. Kwa hivyo maji tuliambiwa ni maono. Kwa hivyo kabisa kabisa maji ikitajwa, kumbe maana yake ni nini? Maana yake ni nini?
Watu, jamaa na
Ni watu eh? Kuna mambo ilitamkwa kwa mfano. Hata najua kwa manyumbani mwetu na culture zetu kuna mambo ambayo tunaongea katika mifano. Kwa mfano wa Kipsigis na nadhani Wanandi wako na tamko wanasema mamalat kot. Maana yake ni nini? Kwa wale wanaelewa. Maana yake ni nini?
yaani kuna mwalimu yani iko na, nitasema namna gani?
Ni symbolic.
Sawa.
It has a
Yaani
Wacha Nixon aeleza.
hapo
ni symbol kama uko na kitu ya siri.
Kama kuna kitu ya si
ya siri
Hapo huwezi sema maana si wote wanastahili kusikia.
sio wote wanastahili kufanya nini?
kuifahamu
Kwa mfano tukiwa na Robert na Wekesa ameingia na hatutaki Wekesa asikie hiyo maneno, ninamwambia mama at court, yani kwa ufupi usiseme huyu mwenye ameingia astahili kufanya nini.
kujua
Lakini kwani hiyo kitu nimesema inamaanisha hivyo vile inamaanisha? Sio hivyo. Sasa ati Biblia inasema maji, kumbe sio maji, kumbe ni nini? Ni watu.
ni watu.
Maana yake ni lugha na watu. Kwa hivyo ukisikia maji kwa unabii ujue ni wa mnyama anasimamia nini? Danieli 7:17.
7:17 Danieli.
Sasa tunatumia principle ya Biblia ijieleze yenyewe. 7:17 kitabu ni cha Danieli. Soma.
Wanyama hao wakubwa walio wanne, wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Ati nani? Ni nani? Ongeza 23.
Danieli 7:23 Biblia ikasema, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa
Inasema akanena hivi, huyo Swali, mnyama anasimamia nini?
Ufalme ama
Ufalme, a kingdom, ufalme fulani ambao tutakuja kuona ni ufalme gani ama ni falme zipi ambazo zinazungumziwa. Tunataka tu kujua mifano hii maana yake nini. Kwa hivyo maji ni watu, mnyama ni nini? Ni ufalme. Upepo, pepo inaweza kuwa inamaanisha nini? Kitabu cha Yeremia 25, 33 na 34.
33.
Najua ni mengi lakini wacha nitumie hiyo moja.
Na waliouawa na Bwana siku ile.
Rudi hiyo mstari wa juu, mstari wa ngapi?
32.
32.
Bwana wa majeshi asema hivi:
Bwana wa majeshi anasema hivi.
tazama, uovu utatokea toka taifa hata taifa.
Napenda nisomewe Kiingereza, kuna kitu inataja pale. Verse 32. King James nasema nini?
42 or 32?
32, 32.
Inasema, "Thus saith the Lord of hosts,
Naam. Bwana wa majeshi anasema hivi.
behold, evil shall go forth from nation to nation, and a great whirlwind shall be raised, whirlwind
Aha. Aha, a great, hiyo ndio kitu nitatafuta. Ati upepo mkubwa.
shall be raised up from the coasts of the earth."
Aya. Ati napenda King James jinsi inaweka. Imetumia wild wind, yaani ni upepo mkubwa. Ati Mungu amesema nitatuma nini? Atatuma nini? Upepo. Na akituma upepo mkubwa nini itafanyika? Verse 33. Akituma hiyo upepo mkubwa nini itafanyika? Mstari wa 33, soma Kiswahili.
Na waliouawa na Bwana siku ile.
Oh, kumbe upepo ikitokea nini inatokea? Maafa. Nini inatokea? Maafa. Kwa hivyo inamaanisha vita. Si kwamba Mungu atawaua kwa njia nyingine, atasababisha vita alafu isababishe nini? Kifo. Sijui kama tumeelewana. Tutakuja kuangalia ni vita aina gani. Kwa hivyo upepo, Danieli anasema niliona katika njozi ya usiku upepo ukavuma, vita ilitokea juu ya bahari, vita ilitokea baina ya watu. Nikaona wanyama wanne hawakutoka kwa pamoja, walitoka mmoja baada ya mwingine. Kwa hivyo sasa wacha, unajua hata Yesu alipokuwa anafunza, alikuwa anafunza akitumia mifano. Mathayo 13. Soma hiyo alafu tumalizie kitu hapa. 13:10 Mathayo.
13:10 nasema, wakaja wanafunzi wakamwambia,
Naam. Naam. Ati wanafunzi wa Yesu walimkujia Yesu akamuuliza nini?
kwa nini wasema nao kwa mifano?
Wewe Yesu, tumekufuata kila siku na mafundisho yako kila siku ni mifano, mifano, mifano. Mpanzi alienda, kulikuwa na mama alikuwa na shilingi 10, kulikuwa wewe Yesu, kwa nini unanena kwa mifano?
Kwa mifano.
Yesu akajibu nini?
11.
Aha.
Akajibu akawaambia,
Yesu akajibu wanafunzi wake akawaambia,
ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni.
amina, ati nyinyi
Mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni,
mumejaliwa za. Kwa hivyo wale ambao wanaelewa mifano ndani ya Biblia ati wanajua nini?
siri za
Kwa hivyo hata tukielewa mfano huu ambao umetumiwa na Danieli tutakuwa tunajua siri. Lakini wengine, endelea,
hawakujaliwa, bali wao hawakujaliwa.
wengine hawaku. Kwa sababu gani? Endelea. 13.
13, 12.
13, soma 13.
Kwa sababu hii
Yesu anasema kwa sababu hii,
nasema nao kwa mifano.
hata Yesu anaongea na nyinyi kwa mifano.
Kama hii ambayo tunaona hapa, ili kwamba soma.
Kwa kuwa wakitazama hawaoni,
Aha, ati wakiona, wakitazama.
hawaoni, hawaoni.
Sasa wacha niulize swali. Asubuhi tukafundishwa katika devotion, yule mtu hakuwa anaona, akasema anaona miti inatembea ina, lakini akaguzwa mara ya pili akafanya nini? Unajua hata kuna uwezekano hata nyinyi mnaona na hamuoni. Nyinyi mnaona ni maji, mimi sioni maji, mimi naona watu. Nika mnaona na hamfanyi nini? Wewe unaweza ona ni simba ako na mabawa, sio simba, hiyo ni ufalme. Akasema wale wanarudia hiyo 13.
Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano,
Mimi Yesu ninaongea na watu kwa mifano.
kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii wala kuelewa.
Aha. Bali kwa hivyo mifano usipoelewa, Biblia inasema unaona na ufanye nini? Kale igere ameliona ngara. Igase ameliona ngara. Kwa hivyo unabii ikitafsiriwa kutumia ile vigezo ambayo tumeelezwa na mwalimu hapa, ni kwamba kama ni maono, kama ni mfano, wacha Biblia ifanye nini? Ijitafsiri yenyewe, na hivyo ndivyo tutaweza kuelewa Biblia. Situmalizie hapo. Situmalizie hapo. Saa ngapi? Saa 2:43. Tuendelee mpaka saa ngapi? Saa 3 eh? Haya, wacha tuulize Biblia. Ufalme huu ni ufalme gani? Sasa wacha tuulize Biblia. Sawa, ni simba ametoka ndani ya maji, ako na mabawa mawili, ni ufalme mgani? Na ningependa kueleza ya kwamba Danieli 2 na Danieli 7 inaongea ujumbe mmoja, lakini Mungu ameamua kutumia watu wawili tofauti. Danieli 2 anatumia nani? Nebukadneza. Danieli 7 anatumia nani? Danieli 2 anatumia mfano ya madini ya dhahabu, ya fedha, hiyo yote. Kwa hiyo sanamu ambayo mliona mara ya kwanza. Lakini kwa Danieli 7 anatumia wanyama. Nebukadneza anapoonyeshwa kichwa cha sanamu, kichwa cha fedha, cha dhahabu, gold. Danieli anaonyeshwa mnyama kama simba. Mungu anapoamua kutumia kifua cha nini? Fedha, anamuonyesha Danieli mnyama wangapi? Wa pili kama dubu. Mungu anapomuonyesha Nebukadneza ambaye sanamu ambayo iko na kiuno ya shaba, bronze, anamuonyesha Danieli mnyama wangapi? Kama chui. Mungu anapomuonyesha Nebukadneza miguu kama ya miguu ya nini? Ya chuma, anamuonyesha Danieli mnyama wa ile wa kuti. Mungu anapomuonyesha Nebukadneza vidole 10 ya sanamu ile ya Danieli 2, anamuonyesha Danieli pembe 10 katika yule mnyama wangapi? Maana yake nini? Ujumbe ni moja, mifano tofauti. Kwa nini Mungu alirudia? Alitaka kusisitiza ili iweze kueleweka zaidi. Kwa hivyo hata nikitafuta huyu mnyama, tukituulize Biblia ni ufalme upi, tunaweza kurudi Danieli 2. Si hapa ni Danieli 7. Tunaweza kurudi Danieli na pia tutapata nini? Jawabu. Hebu turudi pale. Danieli 2:38.
Tuweze kuuliza ufalme huu wa kwanza huu ni ufalme upi huo? Danieli 2:38 tuweze kujua.
Na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote, wewe u kichwa kile cha dhahabu.
Naam. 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 Aha. Ni nani anazungumza pale? Na natumai mumesoma Danieli 2 ya kwamba siku moja Nebukadneza alilala akaota ndoto, akaona sanamu ile. Sanamu ile ilikuwa inatisha sana, na sanamu yenyewe ndio hiyo. Aliona sanamu kama hii, kichwa cha dhahabu, mikono fedha, na kwa hivyo kichwa ni dhahabu safi, na kifua na mikono yake fedha, kiuno chake shaba, miguu yake chuma, na nyayo za miguu yake. Sasa hii ni Danieli 2. Nyayo za miguu yake nusu chuma, nusu udongo. Kisha akaona jiwe ambalo alikuchongwa kwa kazi ya mtu, ikagonga ile sanamu, ikaivunjavunja ile mawe ikawa mlima, ikawa mkubwa, ukaujaza dunia. Kwa hivyo sanamu hiyo Danieli anamweleza Nebukadneza ya kwamba uliota, lakini wewe e mfalme. Sasa rudia hiyo sehemu ya mwisho kwa hiyo verse 38. Rudia hiyo sehemu.
Wewe u kichwa kile cha dhahabu.
Kwa hivyo ni nani anaongea?
Danieli, Mfalme Nebukadneza, wewe u kichwa.
Anamweleza nani? Anamwambia nini? Anamwambia ndoto yote uliota. Kwa hiyo sehemu zote, unaona hiyo kichwa, hiyo ni wewe. Na baada ya wewe, endelea sasa. Baada ya wewe, kichwa ni wewe, kichwa ni wewe, ni ufalme wako.
Baada ya
Nebukadneza alikuwa mfalme wapi?
Babeli.
Kwa hivyo kichwa kumbe inamaanisha ni ufalme wa Babeli, kiongozi wake akiwa ni nani?
Babeli.
Nebukadneza. Kwa hivyo anaambiwa wewe sasa na ufalme wako, wewe ndio kichwa. Lakini baada ya wewe, mstari wa 39.
Na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe.
Sasa baada ya kichwa cha dhahabu kutainuka nini? Ufalme mwingine mdogo. Na nadhani mnaona tukiteremka chini madini inapungua umaarufu wake. Tunaanza na ile ya juu dhahabu, tunashuka tunashuka mpaka tunafika kwa matope. Kwa hivyo baada ya Babeli tutakuwa na ufalme mwingine, na baada ya pili, soma. Baada ya pili,
Na baada ya niende ufalme wa tatu. Ufalme mwingine wa tatu wa shaba,
Baada ya huyu wa pili tutakuwa na ufalme mwingine wa alafu
shaba utakaoitawala dunia yote. Na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma.
awachia pale. Kwa hivyo tunaona it is a successive kingdom, ya kwamba baada ya nyingine ni nyingine, lakini Biblia imeweka wazi ya kwamba wewe u kichwa kile cha dhahabu. Sasa mpaka pale tutapata kuelewa ya kwamba kumbe ufalme wa kwanza ni ufalme gani? Ni wa Babeli, kiongozi wake akiwa ni nani? Nebukadneza. Sasa wacha tutafute ufalme wa pili na tumalizie pale. Nataka tutafute ya ngapi? Ya pili. Ya pili inaweza kuwa gani? Sasa tukitoa kwa maandiko, Danieli 8, tunatafuta ya pili. Danieli 8 mstari wa kwanza. Tunatafuta ufalme wa pili, wa kwanza tumepata. 8:1 soma.
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Mfalme Belshaza, maono yalinitokea mimi, naam mimi Danieli.
Naam. Naam. Kwa hivyo Danieli kwa mara nyingine ndio huyu Danieli aliona maono nyingine. Kwa hivyo Biblia imeanza kusema aliona nini?
Maono.
Maono, sio vitu vya uhalisia, ni maono alikuwa anaona. Alikuwa wapi? Soma.
Baada ya hayo yalinitokea hapo kwanza,
Kumbe kuna yale alikuwa ameona kwanza, ingine ikafanya nini?
yakamtokea.
Aya, soma.
Nami naliona katika maono, nilitukia nilipoona, nalikuwapo huko Shushani ngomeni.
Aha. Kwa hivyo alikuwa wapi?
Shushani ngomeni,
Endelea tujue ni wapi haswa alikuwa.
katika wilaya ya Elamu.
Endelea.
Nikaona katika maono, nami nalikuwa karibu na mto Ulai.
Atini mto gani?
Ulai.
Basi Danieli alijiona huko, alijipata huko, akawa anasimama, akaona nini? Sasa ona,
Ndipo nikainua macho yangu nikaona, na tazama,
aliinua macho yake hivi, akaona natazama.
mbele ya mto alisimama kondoo mume mwenye pembe mbili.
Kwa hivyo aliona nini Danieli?
Kondoo mume mbili, na pembe zile mbili zilikuwa ndefu
Alikuwa na pembe. Soma. Kumbe hii pembe mbili ilikuwa, lakini
ndefu, lakini moja ilikuwa ndefu kuliko ya pili, na ile iliyokuwa ndefu zaidi ilizuka mwisho.
na tena. Kumbe Danieli anapojipata mto Ulai, wilaya ya Elam, huko Shushani ngomeni pale, akaona kondoo
Mume
kale kiker ne mengit nekitinye kuinoik oeng, kikoi kitinye kuinoik oeng, kikoi age kosir,
mengit age ako nekakorutu baadaye.
ya kwamba anapoona anaona pembe mbili. Tutakuja kujifunza baadaye pembe hizi mbili zinamaanisha nini, na kwa nini zote ni ndefu, na kwa nini moja ni ndefu kuliko nyingine, na ni kwa nini hiyo ndefu ikazuka mwisho. Yote pia iko na maana. Alipokuwa akiona nini iliendelea?
Nikamwona huyo kondoo mume akisukuma upande wa magharibi na upande wa kaskazini na upande wa kusini, wala hakuna mnyama yeyote awezaye kusimama mbele yake, wala hakuna mnyama yeyote awezaye kupokonya mkononi mwake, lakini alitenda kama alivyopenda mwenyewe, akajitukuza nafsi yake.
Akifanya nini? Na wapi? Na wapi? Aha. Soma. Aha. Soma. Naam.
Nami nilipokuwa nikifikiri, tazama,
Alipokuwa akifikiri Danieli, akifikiri kuhusu kondoo mume na akiona jinsi anafanya, anaenda kusini, no, anaenda magharibi, anaenda kaskazini, na hiyo sehemu ambayo imetajwa, anajigamba, anapiga kifua, hakuna mtu angeweza kusimama mbele yake.
tazama,
Akaona kitu kingine. Soma.
tazama, beberu akatoka upande wa magharibi,
Aha. Kumbe beberu alitoka wapi?
upande wa magharibi
Kwesta alitoka huko. Mengita alikuwa hapa, Kwesta akatoka.
huko, akatoka upande wa magharibi juu ya uso wa dunia nzima,
Aha. Ati alikuwa anatoka juu,
ya uso wa dunia nzima,
hakuwa anakanyaga chini, alikuwa na fly, alikuwa anaruka. Maana ya kuruka pia tutakuja kuona maana yake. Alikuwa anaruka. Maana ya kuruka ni nini? Tutakuja. Huyu alikuwa anakuja tu vizuri, lakini huyu ni kuruka, huyu hata akanyagi chini. Soma.
bila kuigusa nchi.
Alafu
Na beberu yule alikuwa na pembe
alikuwa na pembe moja machoni,
mashuhuri kati ya macho yake.
akafanya nini sasa Danieli?
Naye akamwendea huyo kondoo mume mwenye pembe mbili
Sasa huyu anaitwa nani huyu? Beberu. Akamkujia huyu nani? Kondoo mume. Alikuwa na pembe moja, akamkujia. Alipomkujia nini ikaendelea?
niliyemuona akisimama karibu na mto, akamshambulia kwa ghadhabu Nguvu zake.
Aha. Alikuja huyu alikuja kumshambulia huyu kwa hasira yake yote. Soma.
Nikamwona akimkaribia kondoo mume,
Akamkaribia kwa jinsi hiyo. Soma.
akamwonea hasira kali, akamwonea hasira kali, akampiga kondoo mume,
Akamfanyia nini? Kisha akampiga yule kondoo mume,
akazivunja pembe zake mbili.
alafu
Na huyo kondoo mume alikuwa hana nguvu kusimama
hakuwa na nguvu tena kusimama huyu kondoo mume mbele yake, lakini
mbele yake, bali akamwangusha chini, akamkanyaga kanyaga, wala hapakuwapo awezaye kumwokoa kondoo samahani, wala hapakuwapo awezaye kumwokoa kondoo mume katika mkono wake.
alimwangusha chini, akamkanyaga kanyaga. Na asante. Sitaki tuendelee kuanzia hapo. Ningependa tu, tulikuwa tunatafuta nini? Mbona tumesoma hii? Tulikuwa tunatafuta nini?
Ufalme wa pili.
Ufalme wa pili. Sasa kabla hatujapata ufalme wa pili, tunataka kujua huyu anasimamia nini na huyu anasimamia nini, na hizi pembe mbili inasimamia nini, na hii pembe moja inasimamia nini. Mstari wa 20 hapo chini.
8:20 kitabu ni Danieli.
Aha.
Yule kondoo mume uliyemuona,
Yule kondoo mume. Sasa Biblia inajieleza. Biblia inafanya nini?
inajieleza.
Yule kondoo mume uliyemuona
Yule kondoo mume uliyemuona mwenye pembe mbili, hizo ndizo wafalme wa Umedi na Uajemi.
ni nani? Ni nani? Kumbe kondoo huyu tu. Kumbe alikuwa anasimamia nini huyu?
Umedi na Uajemi.
Wamedi na Wajemi. Kwa hivyo nimeruka ufalme wa pili nikaenda wa tatu. Na huyu mstari wa 21. Soma 21. Huyu ni Medo Pash, Wamedi na soma 21 alafu nitaeleza kitu. Soma.
Na yule beberu mwenye manyoya mengi ni ufalme wa Uyunani.
Aha. Huyu ni mfalme wa, kwa hivyo tumeenda ufalme wa tatu.
Uyunani.
Samahani, nitarudi wa pili. Sasa huyu ni wa pili, huu ni ufalme wa pili inaitwa Medo, lakini huu ni ufalme wa tatu. Kwa hivyo Babeli, ufalme wa pili uliingiaje na kulikuwa na ufalme wa kwanza? Ni kwa sababu ufalme wa pili ulipigana na ufalme wa kwanza ukawashinda. Kwa nini ufalme wa tatu uliingia? Kwa sababu ufalme wa tatu uliwapiga ufalme wa pili, huyu akafanya nini? Akatawala. Sasa huyu ni ufalme wa pili, lakini huu ni ufalme wa tatu. Sasa wacha turudi ya pili, mtanisamehe kwa hiyo nimekimbia sana. Nimekimbia watatu kabla sijaingia wangapi? Wa pili. Sasa wacha turudi ya pili. Nimesema tu ni Medo-Pash, lakini wacha tuhakikishe kwa Biblia ya kwamba ni Medo-Pash, Danieli 5. Wacha turudi ya pili. Halafu najua mtaunganisha, mjue tulitoka ya kwanza, wewe huu kichwa kile cha dhahabu, tuende ya pili, tuende ya tatu. Ya tatu mumeona jinsi aliingia. Hii ni ya tatu nimeeleza. Watatu alikuja kuangusha wa pili, ile vita, ile upepo ambayo tulielezwa. Hasa huyu ni Medo-Pasha ama Uajemi na Wamedi na Wajemi, na hawa ni Wayunani kwa Kiingereza Greece. Wacha turudi ya pili, Danieli 5:1, soma
5:1.
5:1.
Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1,000 karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1,000 hao.
Siku moja mfalme Belshaza, tumerudi katika ufalme wa Babeli. Tunataka kuona iliangushwa kwa njia gani? Sio ndio swali tunataka kujibu. Tumegundua kichwa ni Babeli na pia yule simba ni Babeli. Tunataka kujua hiyo Babeli iliangushwa kwa njia gani, tukawa na ufalme wa pili.
Ndio maana tunaelezwa Belshaza ambaye alikuwa nani? Belshaza alikuwa nani? Alikuwa nani? Belshaza alikuwa ni mfalme sawa, lakini uhusiano wake yeye na Nebukadneza wanaitana nini?
Mwanawe.
Ni mwanawe ama ni mjukuu? Haya, twende Daniel and the Revelation, tuulize anaweza kuwa nani? Aha, Daniel and the Revelation, nani amefika pale? Nani amefika pale? Ukisoma hiyo ya verse 1. Haya, mtu atatafuta hapo, alafu tatueleza ni paragraph gani hapo, alafu tuweze kujua. Kwa hivyo anapotafuta, turudi kwa huyu Belshaza. Alifanya karamu. Haya, akafanya nini? Endelea.
Belshaza alipokuwa akionja ile divai,
Belshaza alipokuwa akiendelea kuonja ile divai,
akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadreza ni baba
kwa hivyo ni nani?
Kwa hivyo Belshaza ni mwanawe Nebukadneza.
Kwa hivyo ni mjukuu wake, sio baba yake. Kwa hivyo hatusemi ya kwamba Kiswahili kilikosea, ni kwamba zamani tukisoma hiyo DR, ningependa tusaidiwe, wameeleza ni kwa nini Biblia imetumia baba. Yaani zamani hata mnaita guka, ungemuita tu baba tena. Sijui kama umenielewa, ndio maana nilitaka tusome. Haya, nitafutie alafu tuweze kusoma. Kwa hivyo akaandaa karamu. Sasa endelea tu. Baada ya karamu nini ikaendelea?
ambavyo babake Nebukadreza alivitoa katika hekalu lililokuwa Yerusalemu.
Aha. Kwa hivyo huyu alisema mwende hekaluni mkatoe vikombe vya dhahabu kisha mlete tukuje tutumie kwa nini? Ulevi. Yaani unachukua vitu vya kanisa unatumia kwa mambo yako wewe mwenyewe. Kwa hivyo wakawa wanakunywa. Walipokuwa wanakunywa ile pombe, Mungu akaghadhabishwa. Kwa sababu gani? Mnachukua vitu vya kanisa ambavyo ni takatifu, mnatumia kwa mambo yenu ya kibinafsi. Unachukua ile kikapu mliombea ikuwe ni ya saka na sadaka, unasema acha nilete nayo mboga. Unaona eh? Yaani vitu ambavyo vimetakaswa wewe unatumia kwa njia zako wewe mwenyewe. Kwa hivyo Mungu akatuma kiganja cha mkono, tunajua, ikakuja ukutani ikaandika aje? Mene mene tekel.
5:25.
Maana yake nini? Mstari wa 25.
Na maandiko yaliyoandikwa ni haya:
Maandishi yaliyoandikwa ni haya:
Mene, Mene, Tekel na Peresi.
Mene mene tekeli na, yaani maana yake nini?
Peresi. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha.
Mene ufalme. Kwa hivyo maana ya mene ni nini?
Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha.
Yaani siku mumetawala miaka mingi Babeli, lakini kwa sababu tu ya kuchukua vikombe vya kanisani kutumia kwa shughuli yenu wenyewe, Mungu ameona akomeshe, hamutaendelea tena kama Babeli, mtaangushwa, mumehesabiwa tena. Alirudia mara ngapi? Imekwisha, imekwisha. Soma.
Tekeli, umepimwa katika mizani lakini umeonekana
Tekeli maana yake ukaonekana.
Kuwa umepunguka.
Yaani Mungu akikupima kwa ratili yake ya kimbingu ya kiroho, anaona wewe mambo ya kiroho umeenda hata extreme end. Yaani umemkataa Mungu ukaenda zaidi, ukafanya kinyume na kinyume na kinyume. Unapopimwa unaonekana umepungua. Soma.
Peresi, ufalme wako umegawanyika.
Aha. Sasa hapo ndio nataka tusikie. Peresi,
Wako umegawanyika wa Babeli,
ufalme gani huo? Ufalme gani huo? Ufalme wako umegawanyika nao.
Nao wamepewa Wamedi na Wajemi.
Kumbe tumejua wafalme wa pili ni nani?
Wamedi na Wajemi.
Imekwisha, umetoka. Nani wanaingia sasa?
Medes and the Persians.
Wamedi na Wajemi. Ndio maana mikono miwili, ile mkono wa kulia na wa kushoto. Ndio maana ile pembe mbili ya yule kondoo mume. Pembe moja ni Peresi, pembe nyingine no Wamedi na Wajemi, Medo Pasha, Medo Pasha. Mbona ni nyingine ni kubwa kuliko nyingine? Wamedi walikuwa na nguvu kuliko
Wajemi.
Wajemi, walikuwa na nguvu kuliko Wamedi. Ndio maana mkono wa kulia na wa, ndio maana pembe nyingine ni ndefu, nyingine ni fupi. Kwa hivyo mpaka hapo nadhani nimetumia muda huo kueleza mali tumefika mpaka hapo. Kuanzia hapa ni historia mpaka hapa, mpaka jiwe lianguke. Yaani Yesu arejee mara ngapi? Ya pili. So Yesu hajarejea kumaanisha tuko mahali, hatuko hapa Babeli ilikwisha, hatuko hapa Medo-Persia ilikwisha, hatuko hapa Greece hawako, hatuko hapa Pagan Rome na pia Papal Rome ndio tuko. Na hivi karibuni jiwe litafanya nini? Yaani Yesu ndio jiwe huyo ambaye atafanya nini? Atarudi, atarejea mara ya pili. Kwa hivyo kwa sababu ya muda, nadhani tutaachia pale, ili kwamba tuweze kuendelea wakati mwingine tukipata nafasi kama hii. Sijui kama ulipata pale nilikueleza. Aha.
Nasema
Hii ni paragrafu ngapi?
enda page 96.
Na tunasoma kitabu inaitwa Daniel and the Revelation page
96.2.
96.2. Soma.
Nitaanza
Anzia tu mahali kuna hiyo kitu ambayo tunatafuta ni wapi?
katikati, kuna penye nimesema the queen who came in and made known to the king that there was such a person to whom appeal could be made
Inasema malkia yule ambaye aliingia na kumwambia mfalme kuna mtu ambaye anaweza kukutafsiria hii ndoto. Soma.
is supposed to have been the queen mother, the daughter of Nebuchadnezzar.
Kwa hivyo atakuwa ni nani?
Mtoto wa Nebuchadnezzar.
Mtoto wa Nebukadneza. Soma.
In whose memory the wonderful part of Daniel had acted in her father's reign was refreshed and vivid.
Aha. Aha.
Nebuchadnezzar is here called Belshazzar's father.
Ati Biblia inasema Nebukadneza anatajwa kama baba ya Belteshaza ama Belshaza. Belshaza. DR imesema Biblia inataja ya kwamba Nebukadneza ni baba wa, aendelea.
According to them,
Kulingana na wao,
common custom of calling any paternal ancestor father,
ile culture yao, ile utamaduni wao,
calling paternal as ancestor father.
hata ilikuwa inaruhusu hata kuita yule babu umuite nani? Baba. Ndio maana huyo amesema Biblia yake inasema grandfather na hapa inasema baba, lakini si kwamba walikosea, ni kwamba hata culture yao ingeruhusu hivyo. Kwa hivyo Belshaza alikuwa nani kwa Nebukadneza?
Amemalizia kusema Nebuchadnezzar was in reality his grandfather.
In reality, kusema kweli, Belshaza alikuwa mjukuu wa nani? Nebukadneza. Mumejua ni kwa nini Biblia inasema ni baba yake? Kwa sababu utamaduni wao ingeruhusu mtu mkubwa naye kuzidi, kuna jina hata common term unaweza ita, hata kama sio baba yako, Unaweza kumuita kwa njia hiyo. Kwa hivyo takukaribisha mwalimu uweze kufuma. Sijui kama ulikuwa umemaliza. Asante. Nani yako na jambo? Nadhani tumemalizia hapo. Tupumzishe miili yetu, kesho asubuhi tuamke, turuhusu pia wale wanaosafiri, alafu kesho pia ni siku, tusikose kufika mapema. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki tunaposimama kwa wimbo mmoja wa mwisho ambayo inasema kuoshwa kwa damu. Namba ngapi? Namba 117. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa. 3 go. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa, waoshwa kwa damu ya kondoo. Yake yatumwagi, waoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe sana, waoshwa kwa damu ya kondoo. Wa mwanama daima mkombozi, waoshwa kwa damu ya kondoo, yako kwa msulubi wa mavazi, waoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe sana, waoshwa kwa damu ya kondoo. Atakapokuja Bwana harusi, uwe safi katika damu, yafae kwenda mbinguni mavazi, waoshwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe sana, waoshwa kwa damu ya kondoo. Yatupwe yaliyo na takataka, uoshwe kwa damu ya kondoo. Uoni kijito cha tiririka, uoshwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu Kwa damu ya kondoo. Koroti ya Jesu cheiuni sobondanyu chomin mising Jesu moche konin tos inyonin inendet nguno. Mwisho ya hii prophecy yote inatuelekeza kwa Yesu. Ni tatu ya kutumulikia tu mambo yatakayo tokea, lakini mwisho wa yote inatuelekeza kurejea kwa Yesu. Tupate ombi. Mungu wa mbinguni, asante tena kwa sababu ya wakati huu. Umekuwa pamoja nasi tangia tulipoanza ibada yetu masaa ya asubuhi. Umekuwa na walimu wetu, umekuwa na wasikilizaji, umetutumia kwa njia ya kipekee ili kwamba neno lako liweze kuhubiriwa katika nyakati hizi unapojitayarisha kurejea mara ya pili. Asante kwa sababu ya kweli zote ambayo tumefunuliwa, ambayo kwa muda mingi na kwa miaka mingi imekuwa imefichwa na ikafunikwa. Asante kwa sababu umetufunulia ili kwamba tuweze kuihubiri, watu waweze kuamini na kurejea kwako. Zidi kuwa pamoja nasi tunapoendelea katika wiki hii. Tunahitaji Roho wako Mtakatifu, malaika wako wakae pamoja nasi katika ibada, ili mwisho wa siku jina lako liweze kutukuzwa. Tunaomba mibaraka ya kipekee hata tunapoenda kulala, kuwa pamoja nasi. Mapenzi yako yatendeke siku zote, kwa sababu tumeomba yote katika Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu. Elda Karoki, sijui kama uko na jambo kuja tufungue tuondoke.